Mimi nitakaa naye, tutasolve. Lazima akae kwenye mstari, yule ashakuwa familia saizi.
Mi ndo hilo na unajua gengeni kule vitu vimeisha. Hakuna nyanya, viazi vimeisha. Sasa sijui itafunguaje.
Ah, okay, issue ya gengeni. Issue ya gengeni bwana ni nishaagiza mzigo mapema. Kwa jioni. Kwa nadhani hiyo issue ya mzigo niachie, nitakujulisha. Hiyo unajua mara zote wanaagizaga. Kwa sema sikukujulisha, hii nilikuwa busy busy sana. Usijali, hilo limeisha mama.
Haya, ndo hayo tu mume wangu.
Sasa mke wangu, nataka nipate maji kidogo hapo.
Kwa hiyo mimi naishia hapa. Ila humu kuna vitu nimekuwekea, kuna nazi nimekuwekea, pilipili hoho, bilinganya. Tukiachana na vile ulivyonunua alivyokuagiza bosi wako.
Sawa, asante.
Vipi lakini bosi wako yupo?
Bosi wangu kwa sasa hivi yupo ndio.
Sawa, mimi niishie hapa maana nilitaka nikusindikiza mpaka kwa sababu bosi wako yupo. Sitaki ajue na sitaki majirani wajue kama kuna kitu kinaendelea baina ya mimi na wewe.
Mambo
Poa.
za siku nyingi.
Nzuri, mzima.
Ah, za kwangu nzuri. Sema siku nyingi huonekani kipenzi.
Ndio niko busy na kazi zangu, kwa hiyo mtaani huwa sio mara nyingi kuonekana.
Na hata mimi naona lakini mdogo wako siku hizi anajihusisha na mambo mabaya. Binti kachacharuka sijui kawaje, yani kwa kweli hata tumuelewi. Kabadilika hatari.
Kabadilika kivipi?
Kabadilika sana. Yaani jinsi alivyotoka kijijini na alivyo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani ka change. Vijana wanavyotembea nao waovyo hatari.
Vijana waovyo, vijana waovyo, yani kivipi? Kifupi sijakuelewa, vijana waovyo.
Yaani anajihusisha na vijana wadogo. Yaani sijui amekuaje. Unajua amebadilika, ninapokuambia amebadilika, badilika kweli.
Sawa, vipi baadaye naweza nikakuona?
Mimi nipo masaa 24. Hapo ni wewe tu. Wewe ukiona umemaliza kazi, umeona saizi muda wa kupumzika, bosi wako hayupo, unaweza ukachomoka ukaja pale bandani, tunapiga story, mambo mengine yanaendelea.
Aya, basi sawa.
Basi sawa. Wai, si bosi wako akauzibua bure.
Sawa, asante.
Yaani ukisikia mtu ameokota embe chini ya dodo ndo hii hapa. Safari huyu binti simwachi, naenda na hivi hivi mdogo mdogo. Yaani bosi wake akienda kazini tu akijichanganya kuja keto amekula miwa. Vitu vya dukani lakini naonga mimi.
Ila kila mtu anaelewa kwamba mdogo wako sasa hivi kawa matawi ya juu, yani alivyokuja na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Ninapokuambia nipo serious.
Haina shida, mimi nitajaribu kulifuatilia hilo swala na imani litaisha, kwa sababu nilikuwa niko busy na kazi zangu, kwa nilikuwa sielewi. Ila kwa hili ndio kama vile nimenichanganya kidogo, maana sielewi. So usiwaze. Na imani hizi siku mbili tatu hizi habari zitakata mjini na yeye atajirekebisha.
Haya mwa. Yangu lilikuwa hilo. Tukaribu.
Oh. Uko na mengine yote?
Ah, sina jipya familia yangu.
Haya.
Haya, kweli.
Haya.
Karibu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani. Hapa ndo nakoishi mimi. Kwa hiyo kuwa na amani. Unajua maisha ulikuwa unaishi yale ni maisha yale sio mazuri. Maisha ya kunyanyasika, afu ni mtu mzima. Kwa hiyo sasa hizi utakuwa unaishi hapa, unakula hapa, unavaa hapa. Chochote kitachopatikana hicho hicho inatakiwa urizike. Unajua Kazi za ndani sio nzuri, sababu mabinti wanakutana na hali ngumu sana, wanakutana na matatizo mbalimbali. Unakuta binti kama wewe mzuri, haukupaswa kufanya kazi za ndani, sababu kazi za ndani mimi nazijua. Mabinti wanakutana na hali ngumu sana, wanakutana na matatizo mbalimbali. Unakutana bosi wako unakuta wa kiume, afu bosi huyo anakuja anakutongoza, sio mara anakushawishi kwa hichi, afu na mabinti walivyokuwa wana akili wanashawishika kutembea na bosi. Mwisho wa siku mke wa bosi akija kujua, unakuja kuwa ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa mimi nikukaribishe tu hapa nyumbani, kuwa na amani, kuwa na uhuru.
Ah, mimi nishakaribia na sio kama niko nafanya ile kazi, labda niko napenda hamna. Wazazi wangu tu waliniforce off kafanye kazi mjini, sijui sema bosi yenyewe naye yuko yani kama hivyo mara mmegombana mara hivi. Ila kwa kuwa umenikubali na tunaishi hapa wote, sawa, tutaendelea kuishi. Ila sio ndo nimetoka kwa bosi kule nilikuwa nafanya kazi, nimekuja hapa tena nakuta kama yale. Kwanza unanipenda kweli au ndo ile umekuja tu ili mradi unichezee afu niache? Yaani kama ndio hivyo bwana, ningebaki tu huko huko nipambane na shida hizo za huko.
Sikia mimi nakwambia, ningekuwa sikupendi nisingekuchukua kukuleta hapa nyumbani. Mpaka nimekuleta hapa nyumbani, mimi nakupenda. Tena nakupenda kwa dhati. Kwa hiyo kuwa na amani. Kwa sababu saa hizi nitakuwa naenda kwa mshikaji pale. Sababu tunafanya wote pale, tunauza biashara. Matunda matunda, vyakula vidogo vidogo tutakuwa tunavipata hapa na kula unapika. Maisha mengine yanaendelea.
Sawa.
Usijali, hata hawa wazazi hao utakuwa unawatumia tumia hizo 200 200 hizo, wanao wajisikie furaha.
Kama hivyo ni vizuri zaidi.
Sasa begi utaliweka pale.
Pale.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa. Siku moja